Mungu anazungumza na Musa, anamwambia mbona mnanililia mimi, enyi wana wa Israeli? Waambie watu wangu wasonge mbele. Siri kubwa ya Mungu ya utendaji katika jambo lolote lile sio kulalamika, sio kukaa chini, sio kurudi nyuma. Siri kubwa ya utendaji wa kimungu ni kusonga mbele kwenye kile Mungu alichokisema au kukifunua kwenye maisha yako. Mungu akisema nimekufanyia ABCD, akikwambia wewe ni ABCD, haupasi kukaa chini, hata kama mazingira, hata kama waliokuzunguka, hata kama hali fulani inaongea lugha tofauti na ile sauti ya Mungu. Wewe unapaswa kuiamini ile sauti ya Mungu na kusonga mbele pasipo kuangalia mazingira wala hali ya aina yote ile. Wana wa Israeli ambao Mungu alishawaokoa tayari kule Misri, wamefika mahali wanaona jeshi la Misri linakuja nyuma yao, wanaanza kumlalamikia Mungu. Mungu anamwambia msinililie, msilalamikie, songeni mbele. Kwa lugha rahisi, kanuni ya kimungu, Mungu hawezi kutenda, hawezi kujidhihirisha kama mtu amekaa sehemu moja. Kama mtu amelalamika, yuko sehemu moja, amestack. Kwa kadri ambavyo unavyomwamini Mungu na kuiamini sauti ya Mungu na kupiga hatua mbele, hatua yako ndiyo inamfanya Mungu aweze kutenda sawasawa na shauku na msukumo na ujasiri ulioko ndani yako. Tunaona watu wengine kuacha wana wa Israeli kwenye Kutoka 14 mstari 15, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na hadi wa 20. Tunaona wale wenye ukoma wanne, wakati taifa limekumbwa na njaa tayari, Biblia inasema wale wenye ukoma wanne wakasema, tukikaa hapa tutakufa na njaa, na tukienda huko wanajeshi wao watatuua. Tuchague lipi sasa? Bora twende, hata kama tunakufa tufe, wakati tunajua tunapambania jambo. Biblia inasema walipokata shauri lao, walipokata shauri, wakati wanaenda baada ya kufanya maamuzi, Mungu akawasikilizisha ile jeshi na wale watu kishindo cha Misri ya jeshi. Wale watu wakaacha vyombo vyao na vyakula kila kitu, wakakimbia. Lakini baada ya kufanya maamuzi ya kufanyaje, ya kwenda, Mungu waga anadhihirika pale mtu anapoenda akiwa kwenye motion, analiendea jambo, ndio utukufu wa Mungu unadhihirika pale. Hata katika uponyaji, ili ishara za Mungu ziweze kufunuliwa kwenye utendaji wa maisha ya mtu, ili kipawa chako kiweze kuonekana na ile talanta Mungu ameweka ndani yako. Haitaonekana wakati umekaa hivi, kitaonekana wakati unafanyaje? Unafanya, wakati unasema, wakati unaenda, wakati unapiga mziki, wakati unaimba, wakati unahubiri. Ule wakati unafanya ndipo kile kipawa cha Mungu au ule uwezo wa Mungu unadhihirika ndani yako, sio wakati umekaa chini. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jioni leo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22 na Marko sura ya 5 pale mstari wa 25 hadi 34, utaona yule mwanamke aliyetoka na damu kwa muda wa miaka 12 alipoamua moyoni mwake. Kumbuka huyu alikuwa ni anafuata sheria Torati ya Musa kwamba yule anayetoka damu ni najis, hapaswi kuchangamana na watu. Na kwa sheria ya Torati ya Musa, akigundulika kwamba yupo katika ile hali, anapigwa mawe mpaka anafanyaje? Anakufa. Lakini kwa ujasiri aliamua moyoni mwake kwamba nitaenda na nitakapoligusa tu vazi la pindo lake, hii hali yangu ya udhaifu ya miaka 12 itapona. Mungu aliangalia ile imani iliyoko ndani yake, aliangalia ile hatua yule mwanamke aliyoipiga ndani yake, Mungu akafanya. Hatutakaa tufanikiwe tukiwa tumekaa chini hivi.
Utajiri na maendeleo na mafanikio yanakuja pale mtu anapofanyaje? Anapochukua hatua. Kitu ambacho shetani atakiweka kwenye moyo wa mtu ni hofu, ni mazingira ya uoga wa kuliendea lolote lile kwenye maisha yake, maana anajua katika hiyo hofu ndiyo itakuwa ni kikwazo cha yeye kuwa sawa sawa au kuenenda sawa sawa na imani ya Mungu au sauti ya Mungu inayosikika ndani yake. Nisikize vizuri. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema,
Ikawa siku zile.